Mwenyekiti wa tawi la Yanga Mafia, naitwa Mzee Sheru Mahadi Othman. Hapa kwanza, mafanikio ya tawi la Yanga hapa Mafia, kwani toka hapo mwanzo tulipofungua tawi tulikuwa na wanachama 128, na bahati nzuri kutokana na majuhudi za maendeleo ya viongozi pamoja na wanachama kwa ujumla, tawi hili limefanikiwa kufanya vitu mbalimbali vya kimaendeleo hapa hapa wilayani. Kwanza ilimudu kununua TV yake yenye ukubwa inchi 55 kama kitega uchumi cha tawi, kwani ilikuwa mechi kubwa kubwa tunaonesha kwa viingilio. Na isitoshe pia tawi hili limefanikiwa kupata uwanja wake ambao umepanga kujenga ofisi za tawi, kujenga vitega uchumi na vingine vinginevyo kadhalika. Na isitoshe katika tamasha hili la Mafia Island Festival pia limesababisha tawi hili kunyanyuka zaidi, kwani toka lizinduliwa tarehe 28 mpaka kufikia leo tarehe 30 tayari limeshaweza kusajili wanachama wasiopungua 37, na wale ambao walikuwa tayari washachukua kadi wamelipia kama wanachama 40 hivi. Kwa maana hiyo tuna imani kwamba tamasha hili limeinyanyua Mafia kwa ujumla pamoja na tawi letu. Isipokuwa tunaomba tu serikali zaidi iwezekane kuongeza matamasha kama haya ili na Mafia yetu, kisiwa chetu cha Mafia kiendelee kupaa kiutalii.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Hamis Jecha, ni mratibu wa mashabiki Young Africa makao makuu. Sisi kama Yanga tuko hapa kwenye banda letu hili la tamasha hili la Mafia Festival. Tumekuja hapa kuunga mkono harakati za utalii hapa, kwa maana hii ni sehemu moja kubwa ya kuingiza kipato kwa Mafia, lakini pia kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kama wanayanga tupo hapa kwa ajili ya kusajili mashabiki wetu wa Young Africa, kuwaingiza kwenye mfumo wa kidigitali, mfumo wa kibenki na pamoja na mfumo wa kupitia kulipia kupitia kwa simu. Mashabiki wetu mpaka sasa hivi tumesajili tawi la hapa Mafia kuna watu 147. Kwa hiyo tunawaomba wananchi wote waliopo hapa Mafia wajitahidi kufika katika banda letu kwa ajili ya kuja kujisajili kuwa wanachama halisi wa Young African